Wadogo wanakimbia sana kaka, watoto wanakula hiyo inaitwa mkukaa kaka, hawana watoto, hawana familia.
Tupo katika kata ya Uru Kaskazini mkoani Kilimanjaro ambapo siku hii ya leo umepumzishwa mwili wa Festo Momburi ambaye alikuwa ni dereva wa gari ambayo ilikuwa inasafirisha mwili wa Atanas Mrema ambaye alikuwa anatokea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kupumzishwa katika wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro, ambapo hapo ilitokea ajali na kuweza kusababisha vifo vya watu 20 kuweza kupoteza maisha. Tayari watu wengine tayari wamekwisha kupumzishwa ikiwemo Atanas pamoja na mtoto wake, lakini pia baadhi ya ndugu wa ukoo wa Mrema tayari wamekwisha kupumzishwa. Lakini hatukufahamu kwamba dereva ambaye alikuwa anaendesha gari ile mazishi yake yalikuwa vipi na yalifanyikia wapi. Sasa tumefika hapa na siku hii ya leo mazishi yamefanyika na ndugu jamaa na marafiki wameweza kuzungumza ikiwemo madereva na kuiomba serikali iweze kuwasaidia kuweza kuweka vidhibiti mwendo kwenye magari hasa makubwa ambayo yanasafirisha bidhaa, kwa sababu wao ambao wanafanya biashara kuendesha gari ndogo aina ya Costa wamekuwa wakikaguliwa pamoja na kuwekewa ving'amuzi. Kwa hiyo wameomba mamlaka husika kuweza kuangalia jambo hilo, kwa sababu magari hayo yamekuwa yakikimbia spidi kubwa au mwendo mkubwa na kuweza kusababisha ajali.
Kwa jina naitwa Yusta Kimsoka, ni dereva mwenzie na Festo, lakini kwa namna nyingine mimi ni mwenyekiti wa madereva kwa mkoa wa Dar es Salaam. Na Festo nimemfahamu kwa kuwa tumekuwa tukifanya naye kazi kwa muda mrefu, na ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mwenye ushirikiano na watu, mwenye upendo na watu, na tumekuwa naye muda mrefu na hatukuwahi kuona tatizo kwa Festo, na ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kimetuumiza baada ya kupata hizi taarifa za kifo chake.
Asante. Basi pia familia wanamuomba Deo ilipo niombe.
Sisi kama kwa utaratibu wetu huwa tukisafiri huwa tunasafiri wengi. Kwa hiyo kwa bahati nzuri siku hiyo usiku wa tarehe 4 majira ya saa 4 kwenda saa 5 ya usiku, Festo
Basi wale wakina mama waendelee kuongozwa na Mheshimiwa Diwani kwa ajili ya kuja kumshika yule mama mkono. Mheshimiwa Diwani, tafadhali zoezi lile niombe lifanyike kwa sasa.
akiwa anasafiri kuelekea mkoani Kilimanjaro, na idadi ya watu kama tulivyosikia, alikuwa kwenye msiba, na katika huo msafara gari nani msiba huo ulikuwa na gari mbili. Kwa hiyo gari ambayo ilikuwepo nyuma ndo walishuhudia ile ajali, kwa hiyo wakawa wametupa taarifa kwa wakati kabisa. Kwa hiyo tukaanza kufanya taratibu zote za kuweza kufanya mawasiliano ya namna gani ambayo tukatoa msaada. Japokuwa tulikuwa mbali, lakini tulitumia simu na watu wetu waliokuwepo karibu wakaweza kupata msaada kwa namna ambavyo wenyewe mliona imetokea.
Naomba naongea na msemaji wa familia alafu nitaleta maiki kwa tafadhali.
Nitaomba niongee mambo mawili kwa sehemu hiyo moja. Cha kwanza, wito wangu kwa madereva, haswa madereva wa Fuso.
Tumsifu Yesu Kristo.
Naomba wawe makini na wapate kujua kabisa sio kwa sababu wamebeba mizigo basi wana uwezo wa kuendesha magari wanavyotaka.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kwa kweli nina wajibu wa kushukuru watu wote ambao waliokuja kutusaidia hili jambo, na Mungu awajalie ili waweze kurudi kwao salama.
Barabara inatumiwa na watu wengi. Kuna familia kama hivi imetokea, wamepoteza maisha ya watu wengi. Familia moja imepoteza watu zaidi ya 14 na mpaka sasa hivi vifo vinaendelea.
Langu la tu ya hapa nyumbani ni kwamba kwa desturi na mila kwa Wamumburu huwa tanga linachukua siku 5.
Kwa hiyo kitu ambacho tunaweza tukasema ni waongeze umakini barabarani, kuna watu wengi. Lakini wito wangu pia kwa serikali, tunawaomba waziangalie sana hizi gari za Fuso. Kwa kweli mwendo wake sio mzuri, na wakati mwingine wanakuwa wanaendesha magari pasipo kujali watumiaji wengine wa barabara.
Hivyo ukihesabu kuanzia leo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tutakuwa tumevunja tanga letu. Sasa basi, kwa yote ambaye aliyekuwa na neno na marehemu, naomba siku ya Jumamosi.
Wanachoangalia wao ni namna gani wanaweza wakafika eneo la tukio, kama kuwahi sokoni, kuwahi nini, bila kujali athari ambayo wanaweza wakaisababisha barabarani.
Wale wakina mama kumshika
Kwa jina naitwa Eric Ombeni.
Mkono.
mkono. Karibu Mheshimiwa Diwani.
Kwa jina naitwa Eric Ombeni Ngowi.
Asante MC. Jamani kina mama, tumsifuni Yesu Kristo.
Mimi ndo nilikuwa nimefuatana na marehemu na tulikuwa tumeongozana na nilikuwa naye hotelini na mpaka naongea na marehemu akaniambia anaenda kula chakula Mombo.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nawaombeni mnishike mkono mimi na mimi nimshike huyu mfiwa. Ameachwa jamani ya yatima na watoto wadogo kama mnavyowaona.
Tukawa tumebaki. Baada ya dakika 5 tunapigwa simu marehemu amefariki.
Kina mama wenzangu, mwenye 500, mwenye 200, sio lazima utoe 5,000 au 10,000. Naombeni tunyanyuke wote kwa umoja wetu, tumshike mkono kama mzazi mwenzetu.
Ila tatizo lililokuwepo pale kwa mkoa wa Tanga bado uokoaji wao sio mzuri.
Nawaombeni sana. Nawaombeni sana kina mama wenzangu.
Kwa manake kama tumeweza kukaa pale kwa zaidi ya masaa 2 tunapambana mpaka marehemu anaongea, tunamtoa marehemu, tunapambana kumtoa na mtu bado anaongea, bado uokoaji wao sio mzuri.
Hata kina baba, kama mama baba mmoja amejigusa hapa ameweka hela yake. Naombeni hata kina baba. Mnaweza mkaamka mkamshika mkono mfiwa.
Kwa hiyo kwa ushauri wangu, kama serikali inaweza ikawa inatusikia, uokoaji wa Tanga bado.
Kama ni 200 inatosha, hela sio ndogo.
Kwenye hiyo gari ambayo ulikuwa nao ulikuwa na abiria ngapi?
Mimi nilikuwa na abiria 22 na mwili, nimepakia na mwili na nilikuwa naenda Machame. Ndio.
Na labda wewe umesema kwamba marehemu alizungumza, lakini kwa maana ya kwamba endapo ingepata msaada ningeweza kuokoa uhai. Labda alizungumza nini?
Alikuwa anaomba Pambaneni nitoweni ndugu zangu. Naomba mpambane mnitoe. Ndo marehemu alichokuwa anaongea.
Na ulimsikia kabisa?
Sio nimemsikia mpaka anakufa, mimi namwangalia hivi. Niko naye. Na mpaka anaongea marehemu, mpaka anaweza kasikia sauti yako akakutaja mtu fulani nisaidie. Na wao wafungiwe hata kidhibiti mwendo kama tulivyofungiwa sisi makosta. Sisi tumefungiwa na usiku wanatumiza sana. Wanatembea sana na wanakunywa pombe.
Tutenda zoezi linaloendelea kwa sasa ni Mheshimiwa Diwani anaongoza wakina mama na waombolezaji wengine ambao wamefika eneo hili kwa ajili ya kumshika mke wa marehemu mkono.
Unakuta dereva wa fuso kapakia mzigo labda wa mama mfanyabiashara wa Moshi, sehemu yoyote ile. Unakuta mama anafika DID au sehemu gani anamnunulia pombe.
Ndilo zoezi ambalo tunaloendelea nalo kwa sasa.
Inakuwa sio ustaarabu, afu inakuwa sio ustaarabu mzuri.
Sidi, unaomba taratibu utatusindikiza kwa nyimbo ya chini.
Kwa hiyo tunachoomba kama sisi wale madereva wa fuso wafungiwe hata VTS kama sisi tu, wakaguliwe usiku kwenye beria.
Pia wakaguliwe usiku kwenye beria.
Niombe basi
Naitwa Michael Cosmas au maarufu kama Michael Mrindoko, ni dereva wa gari za special hire za kusafirisha misiba. Kitu tulichokuwa tunaiomba serikali tusaidie kuhusu madereva wa fuso za mizigo, hasa hasa zilizopakia karoti pamoja na hoho na nyanya, zimekuwa na spidi sana usiku. Cha kwanza, hawapunguzi mwendo wanapokuwa kwenye safari. Cha pili, wanatumulika na taa kali, wanakuwa na spidi kali kuliko kitu kingine chochote, kitu ambacho kinatuumiza sana sisi tunaosafiri usiku. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie nao pia wafungiwe vidhibiti mwendo, tuende nao spidi sawa 80 80. Wao wanakuja madereva ni watoto wadogo, wanakuwa wanatumia vilevi. Maana mara nyingi ikipatikana ajali gari zao ukikagua unakuta zina vitu vingi vingi tu. Mihadarati ya kila aina wanatumia mle.
Zoezi bado linaendelea, watu tusongee mbele jamani, tujongeeni mbele.
Lakini ukaguzi kwenye beria ni special hire.
Zoezi bado lipo hapo, kuna watu, watu wapite tu, nafasi ipo kubwa.
Special hire tukifika ndio tunakaguliwa, utapimwa kilevi, utaulizwa unatafuna sijui kitu gani, lakini madereva wenzetu wa mafuso hawafanyiwi hivyo.
Karibuni sana jamani, karibuni kwa kumshika mwenzetu mkono. Karibuni, karibuni.
Kilichotokea madereva wa mafuso wametuumiza sana. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidiane na waandishi wa habari, mtupazie sauti sisi madereva special hire. Tumekuwa tunaangushiwa mizigo mingi sana sisi, ila madereva wenzetu hawakaguliwi kwenye beria.
Asante baba.
Nikifika pale dereva special hire naambiwa weka gari pembeni, njoo umetumia nini? Lakini akija wafuso anasimama dakika hiyo hiyo anaondoka. Tunaomba msaada serikali tusaidie nao pia tuende nao spidi sawa, hizi 80 tutumie VTS pamoja.
tafadhali, ukishakwenda kumshika mkono.
Watoto wadogo wanakimbia sana kaka, watu wanakula hiyo inaitwa mkukaa kaka, hawana watoto, hawana familia, tunaumia mbe. Naomba Mungu atuangalie, lakini serikali na yenyewe angalie, iweke kile kitu kinaitwa king'ang'a. Nashukuru kaka, roho inaniuma. Innocent Joseph Mbe, dereva wa Costa. Jamaa wangu amelala pale Mbe.
Naitwa Mustafa Machemba almaarufu kama Star Kide, ni dereva pia ni katibu wa Avaitwa, ambaye marehemu Bwana Festo alikuwa mshiriki wetu, alikuwa rafiki yetu, jamaa yetu, na tulikuwa tunafanya naye kazi pamoja kabisa. Naam.
Siku ya tukio ulivyopata taarifa uliambiwaje?
Ya siku ya tukio nilipata taarifa nami nikiwa niko mkoani, nilipata taarifa kwamba Bwana Festo amepata ajali maeneo ya Korogwe.
Asante. Naomba basi ukishakwenda kumshika mke wa marehemu mkono, naomba tafadhali unarudi, tunaendelea kuacha nafasi ili wengine basi wanaoendelea kwenda waweze kwenda pia na kurudi.
Kwa bahati nzuri madereva wenzetu wengi walikuwa barabarani kwa kipindi kile, walijitahidi kufika pale na wakatufikishia taarifa kwa wakati, ila lawama kubwa tunazidi kuzielekeza kwa hawa wenzetu madereva wa mafuso.
Tunaacha nafasi na ile njia tunaendelea kuiacha wazi.
Kiukweli umakini wao ni mdogo sana, ni vile nadhani hawana vidhibiti mwendo. Kwa hiyo ombi letu katika serikali, tulikuwa tunawaomba madereva wa mafuso wanaotembea usiku, hususani wao wanaobeba nyanya na vyakula vyote, nafaka zinazoingia Dar es Salaam.
Kwa wale ambao basi wanaguswa na tukio hili, basi niomba waendelee kwenda kule mbele kwa ajili ya kuendelea kumshika mke wa marehemu mkono.
Kiukweli kwamba umakini wao ni mdogo sana, hawaangalii kona, hawaangalii mlima, wao wana overtake sehemu yote. Nadhani kwamba waongezewe elimu ya usalama barabarani vya kutosha, na ikiwezekana gari zao ziwe na vidhibiti mwendo.
Ndio zoezi tunaloendelea nalo kwa sasa, na sisi ambao wanaoendelea kupita.
Majina naitwa Erasto John Mtilinzi, kwa maana ya jina la utani Mafuta ya Taa. Ninachoweza kukisema, kwanza ni shukuru serikali kwa ule mfumo wa kuhamasisha usajili ambao unatufanya sisi sasa makosta tumekuwa kama wanyonge, ingawa unyonge wetu ni usalama zaidi kwa kwetu sisi na kwa abiria wetu. Hii elimu ingeenezwa kwa madereva wote, tungekuwa tuna uwiano sawa katika uendeshaji wa vyombo na matumizi ya barabara kwa kujali mazingira yote yanayohusu barabara. Hilo tu peke yake ambalo mimi ningeishauri serikali pia ijumuishe madereva wote, lazima tupitie mifumo tunayopitia sisi wa Costa, ina faida kubwa sana na tunanufaika nayo. Kwa hiyo hali ndio naiomba mimi.
Kwa majina naitwa Miriam Alexander Msoka, ni diwani wa kata ya Uru Kaskazini. Kwa hiyo imetuia kuwa ngumu hata mwili wa marehemu kufika nyumbani kwa wakati.
Kwa hiyo changamoto ya barabara kata ya Uru Kaskazini ni kubwa mno. Mara kwa mara yani mimi nashawishi sana wananchi kwa sababu hata TARURA wenyewe ukiwafuata mara nyingi wanakuambia bajeti haipo, mpaka ipangwe. Kwa hiyo sisi tunakachofanya ni kuparua tu barabara, sio kuweka moram. Kwa hiyo kuna baadhi ya wananchi wamejitolea kuparua, kutafuta greda wenyewe kwa nguvu zao na kuweka moram.
Naam, kwa majina naitwa Innocent Limo, ni mmiliki wa bar ambayo inaitwa DID, iko pale njia panda ya Himo. Kimsingi tumekuja kumuaga ndugu yetu, au rafiki yetu ambaye alikuwa ni mdau wetu kwa upande wa pale ofisi ya DID Investment ambayo iko njia panda pale. Alikuwa ni mshiriki mzuri na mdau mzuri sana, so tumesikitishwa na msiba wake na tumekuja kutoa pole.
Mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa lini?
Mara ya mwisho ilikuwa ni wiki iliyopita ile ndo tulionana naye kabla hajapata ajali. Kwa madereva na kitu ambacho nimeona ni nimependa umoja wao, na sisi kama wadau wa wao tumekuja kuwashika mkono.
Ripoti za AyoTV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.